Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Tumeamka tukiwa salama kama wanadamu, pamoja tukiwa na changamoto ya moto ambao umetokea katika eneo hili la Tangaza na kuathiri fremu zinazokadiriwa kufika 10 hadi 12 hivi. Lakini la pili, tunashukuru pia Mwenyezi Mungu kwamba pamoja na athari hizo, kwa sasa hatuna watu ambao wamepata athari kubwa ama kuungua ama kufa, lakini ninatambua kwamba kama wafanyabiashara ambao wamepata mitaji kwa njia mbalimbali, mitaji kwa kukopa, kwa taasisi za fedha, kwa ndugu jamaa na marafiki, kuuza mazao na kadhalika na kadhalika, wako ambao wamepata mshtuko na wengine wamepata mshtuko mkubwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutambua hilo, lakini pia kuwapa pole sana kwa mshtuko waliopata na kumshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba wako salama. Mwenyezi Mungu aliweka baraka kwenye jitihada zao, utafutaji wao, wakapata mitaji na kuendeleza biashara wakafikia walipofikia. Mradi wako hai, waendelee kuomba Mwenyezi Mungu atawajalia tu waweze kurudi katika nafasi zao za biashara na kuendeleza biashara. Lakini la pili, kama nilivyoongea, kwa sasa ni mapema kusema ni kiwango cha hasara. Bado wenzetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wanaendelea kufanya kazi za kujiridhisha ya kwamba moto huu ambao tayari wameudhibiti haujirudii kwa madhaifu yoyote ambayo tuliyabaini tangu mwanzo. Na miongoni mwa madhaifu hayo ni mchanganyiko wa aina ya bidhaa zinazouzwa katika eneo na katika fremu. Yako maduka ya fremu yalikuwa yakiuza vipodozi, perfumes, yako maduka yalikuwa yakiuza vifaa vya kielektroniki, yako maduka yalikuwa yakiuza vifaa pikipiki na bodaboda yakiwemo matairi, lakini wengine waliweka vifaa vya maduka yao kama yadi ama kama stores na kutokana na items nyingi. Kwa hiyo baadhi ya vifaa hivyo ni vyakula vya watu, boksi, matairi, mipira eneo na kadhalika. Lakini hizo spirits pamoja na perfumes pia ni vyakula vya wanyama. Kwa vilipelekea kazi ilikuwa ngumu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwapongeza sana Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hapa Panga kwa kufika kwa wakati, lakini kupitia wao kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo amewekeza katika vifaa vya kisasa kwa kufanya jeshi hili lifanye kazi kwa weledi. Na wengi mmejionea hapa mitambo hii miwili ambayo ina karibu lita 15,000 kwa ujumla kwa yote miwili, lakini mtambo mmoja ambao una ngazi ndefu kiwango cha kufika ghorofa ya 14 tunaambiwa. Kwa hiyo imekuwa rahisi kufika maeneo yote hatarishi na moto kuona ya kudhibiti kuangalia kwa hiyo wamefanya kazi yao kwa weledi, wamefika hapa kwa wakati, lakini kupima kiwango cha athari na kuongeza nguvu kama ilivyohitajika. Hiyo taarifa ya kufika hapo kwa ndio kuongeza mitambo na kusaidia kudhibiti. Lakini nashukuru sana vijana wa jeshi wenyewe. Walikuwa na mitambo mizuri lakini wakashindwa kuitumia kwa ufanisi, bado changamoto ilikuwa. Lakini tumeona wakifanya kazi kwa weledi, kwa ufanisi na yao wao tunawapongeza sana na tunataka waendelee hivyo. Samia Suluhu Hassan kwa vifaa vya kisasa ili wafanye kazi kwa sasa chini ya nitakosea sana sikuwashukuru sana ilitoa kuwasaidia wahanga wakiwa na wananchi wafanyabiashara wengine na familia, na mmoja na ambaye alikuwa anakwenda kuoa, anasema hili ni tukio ambalo linataka. Kwa hiyo moyo huo wa kusaidiana, wa kuvumiliana, kwa tunawapongeza sana. Kwa hivyo nihitimishe kwa ambalo nilisema mwanzo katika taarifa niliyotoa awali kwamba mambo kama haya yakitokea tunapata nafasi pia ya kukumbushana na kuhimizana. Ni majanga ambayo yametokea, huu sio mwisho wa dunia, aghalabu yataendelea kutokea wakati mwingine. Sasa namna gani ya kujihami usipate athari otherwise kubwa? La kwanza, kila mfanya biashara aone umuhimu wa kuwa na vifaa vya kuzima moto kwenye biashara yake. Teknolojia leo, kuna teknolojia nyingi sana ya utambuzi tu, vile vingamuzi unaweka, tunaita detectors. Ukitokea tu athari ya haraka tayari unapata taarifa kwamba hapa pana moto, unajihami kuzuia athari isitokee. Lakini la pili na la muhimu sana, kuwa na mfumo wa haraka wa kutoa taarifa. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumeweka namba 114 ya kutoa taarifa.
Pia uwasaidie taarifa ambayo ina ufasaha ili wafahamu wanakuja wakiwa wamejiandaa vipi. Kupiga simu tu, bwana, na frame yangu moja hapa kamoto kametokea, anayepokea anasema ni ka frame kamoja kuna kamoto, anakuja na magari 10 ya zimamoto, haiwezekani. Lakini bwana, nina frame moja imewaka moto, imeshika na frame zingine 20, 30, 10. Hawa wana weledi wa kupima hiyo taarifa, wakikuja anakuja kubwa zaidi. Kwa hiyo taarifa ni taarifa fasaha, na isiyokuwa na ushabiki kwamba watu wangapi wamekufa, wameanguka na nini, lakini taarifa katika uhalisia. Lakini la tatu, hii ni mitaji, hizi ni biashara, hapo ni walipa kodi tunaowazungumzia. Ni lazima sana kuwa na uendelevu wa biashara hata baada ya majanga, na njia nyepesi ni kuwa na bima. Kwa hiyo wamiliki wa majengo, ndio kusema watu wamiliki magari yenye thamani ndogo, milioni 8, milioni 10, bado hii tumeyakatia bima. Lakini mtu ana nyumba ya milioni 100, milioni 200, ana frame ya biashara kajenga milioni 130, haya majengo hayana bima, lakini tunakosea sehemu katika namna ya kuangalia. Kwa hiyo nitoe rai kupitia mambo haya leo, tuone umuhimu sana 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 kukata bima za majengo. Wale ambao tunamiliki nyumba pia lakini pia bima za mali. Bima hizo wala hazina gharama kubwa. Niwaombe sana hili mlizingatie. Na pengine jambo la mwisho ni sisi kwenye serikali tumeshafanya mjadala wa awali na mkurugenzi wa jiji na mstahiki meya, bahati wako hapa. Mji huu baadhi ya maeneo ni kongwe. Kule Area C barabara zilizojengwa miaka ya 80. Lifespan yake ni miaka 25 mpaka miaka 20, miaka 30. Kwa baadhi ya maeneo miundombinu yake imechakaa, inahitaji kubadilishwa. Na mabadiliko pia yahusu sehemu ya zimamoto na uokoaji. Hawa waliodeploy hapa leo biashara zao ni wapiga kura, wananchi wa eneo hili na wafanyabiashara ni walipa kodi. Kwa hiyo manispaa, maana ya jiji la Dodoma, bado wana wajibu wa kuona wanawajibika katika kuwawekea mazingira salama ya biashara. Kwa hiyo nimewaelekeza kwa bahati wamepokea na kufanya kazi mara moja kwamba angalau kila mtaa wapite kuhuisha ufanisi wa fire hydrants. Kwa maelekezo afande Rahma hapa na wataalamu wake wapite wafanye assessment ya haraka, watuambie mahitaji ya kuimarisha hizo hydrants. Hii changamoto kama hii ikitokea, japo mitambo hii ina uwezo wa kuchukua maji mengi, lakini maji ya ziada yapatikane katika line za RUWASA ambazo tayari zipo katika mtandao wa maji huo upo, lakini zile hydrants katika baadhi ya maeneo hazifanyi kazi. Kwa hiyo leo hatujaona changamoto hiyo, lakini siku nyingine hatufahamu ukiwa na mito minne mitano kwa mara moja utafanyaje. Kwa hiyo nimetoa maelekezo na nashukuru kwamba wameyapokea, wanaenda kuyafanyia kazi ili tuhuishe maeneo yetu kuwa salama. Na mwisho, ndugu zangu wanaobadilisha matumizi ya ardhi, wanaobadilisha matumizi ya majengo. Ukiwa na nyumba ya chini, mtu anaomba kibali sasa ajenge jengo la ghorofa, au anaweka wapangaji zaidi ya mmoja katika jengo hilo la chini. Muone umuhimu sana wa michoro mnayoiboresha kupitiwa, kukaguliwa na kuwekwa maoni wenzetu wa zimamoto na uokoaji. Dunia ya leo ziko teknolojia nzuri kabisa. Ghorofa kama hili unakuwa na sehemu ya dashboard huko chini huko. Pakitokea shoti ya umeme, pakitokea moshi kwenye floor ya tano, huku chini unaona mara moja kwamba wapi pana changamoto, taarifa yako unaipeleka mara moja kwa timu. Kwa hiyo niwaombe sana wasifanye mabadiliko haya kienyeji, wasikwepe kujulisha kwenye mamlaka waweze kutatuliwa. Na haya yakifanyika, baadhi ya changamoto